Fitness.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Yeah. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Gold Boy Promote Boxing ambaye ni Shomari Kimbau ambaye ameandaa pambano kubwa sana litakalofanyika tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 au sio, mwezi huu Oktoba, ambayo itakayofanyika PTA Sabasaba. Ebane, pambano ambalo ni kali sana na ni kwa mara ya kwanza la ubingwa wa WBC. Umeona, haijawahi kutokea katika historia ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ikacheza mkanda wa ubingwa wa WBC, mkanda mkubwa sana na wenye hadhi kubwa sana kama WBC. Ebana, hii ndio mara ya kwanza na fursa moja kubwa sana na nzuri sana tunatakiwa tuitumie vizuri, ambayo ametuletea hapa promota mkongwe wa siku nyingi kitambo sana, Shomari Kimbau, Gold Boy Africa. Kazi kazi. Hebu Shomari Kimbau, unaweza ukatuambia utaratibu mzima uko vipi na pambano lako hii liko vipi na maandalizi ya pambano zima liko vipi kwa ajili ya TWAHA Kiduku kuhakikisha kwamba anagombania mkanda wa WBC. Umeona, naona picha yake ndio kama hii au sio? Wapenzi wadau wa mchezo wa boxing, nadhani mnaona hii ndio picha ya mkanda wa WBC ambao unategemewa kugombaniwa na bondia wa Tanzania Halfan TWAHA Kiduku na bondia kutoka nchini Thailand, au sio? Kazi kazi.
Siri Mongkong.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu kiko fresh. Promoter mwenyewe yuko hapa, atatuambia swala zima liko vipi na utaratibu mzima uko vipi na maandalizi yako vipi. Hali kadhalika na boxer mwenyewe anaweza kutuambia kinachoendelea na kitakachotegemea kutokea siku ya tukio tarehe 30. Kazi kazi. Ya Shomari Kimbau, hebu tuambie inakuwaje?
Kitu ambacho tu mimi napenda kuwathibitishia wapenzi wa ngumi na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza huo mkanda unakuja Afrika. Kwa mara ya kwanza huo mkanda unakuja Tanzania, atakuja kushindania TWAHA Kiduku. Kwa kweli si shughuli rahisi, kwa sababu mkanda kama huu mkubwa umewahi kushikiliwa na mabondia wote maarufu. Mpaka sasa hivi mkisikia vile vita vilivyokuwepo vya vuta ni kuvute kati ya Anthony Joshua na Tyson Fury, ni kwamba wanagombania huo mkanda, kwamba Tyson Fury ndo anashikilia huo mkanda na Anthony Joshua anashikilia mikanda mingine, lakini bila kuwa na mkanda huu shughuli inakuwa sio shughuli. Kwa hiyo sisi kwa mara ya kwanza Golden Boy Africa tumeleta huu mkanda Afrika, tumeleta huu mkanda Tanzania, na bondia atakayegombania ni TWAHA Kiduku. Sisi tunachotaka, mimi nataka kumlisha kiapo TWAHA Kiduku kwamba atuthibitishie kwa niaba ya taifa la Tanzania kwamba huu mkanda utabaki Tanzania na hautaondoka Tanzania. Basi ni hayo tu.
Ya TWAHA Kiduku, bana, mzee wa shosho, umesikia mlingoti chuma, bendera chuma, kamba mnyororo, bana shosho hapo utoki.
Sho mlingoti chuma, bendera chuma, ngumi chuma.
Bana TWAHA Kiduku, mambo vipi?
Bwana poa.
Habari za Morogoro?
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya kazi kazi, au sio?
Yeah, sure.
Hebu tuambie, WBC inakuja hapa kwa ajili yako. Mkanda kama huu unaletwa nje hapa unacheza na mtu kutoka nje nchini Thailand. Nadhani yule boxer umeshamfuatilia na umeona mechi zake jinsi ilivyo, boxer mzuri, boxer ana rekodi nzuri, boxer anatoa kichapo si mchezo. Hadi yule Tinampai aliyekuja kucheza hapa na Mwakinyo, ameshapigwa na yule boxer na akakaa.
Yeah.
Hebu tuambie umejiandaa vipi kufanya show ya uhakika, kutuonyesha show ya uhakika katika kugombania kuhakikisha mkanda WBC ukiletwa hapa Tanzania basi unabaki hapo hapo.
Bwana, kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii hapa. Na pia kikweli nacheza bondia mzuri kwa sababu nimeangalia rekodi yake, ana mechi 101, katika 101 akapoteza mapambano 4 tu, 97 yote kashinda na ana KO zaidi ya 64. Kwa hiyo ni boxer mzuri na hata kwa Tanzania hamna boxer ambaye mwenye rekodi kama hiyo. Kwa hiyo ni champion mzuri sana. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na fursa kubwa sana nimeipata, na mimi nawaahidi wa Tanzania Mimi nafanya mazoezi na pia naomba za Mwenyezi Mungu. Mimi naamini siku hiyo ya tarehe 30 mwezi huu wa 10, wadau wa Tanzania, mashabiki wote wa ngumi, mimi naamini watafurahia show. Naamini nitafanya vizuri, yani itakuwa Marco Dinda, Marco Stamina. Yani bendera chuma, mlingoti chuma. Yani show show.
Shosho.
Easy.
Bana, umesikia hiyo? Hiyo ni udhibitisho mwenyewe kutoka kwa Alfan TWAHA Kiduku, anatuthibitishia bana. Anatuhakikishia kwamba mkanda huu wa WBC wapo utaingia tu hapa Tanzania, na huyo bondia atakayekuja anauacha hapa hapa, au sio man?
Yeah.
Kazi.
Show show.
Shosho. Shosho. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.